Maskani Janja episode 2. Mimi naitwa Lil CK, hii hapa ni Bongo Plus TV, niko na mwanangu
E bwana, mimi naitwa Real Drizzy, au sio?
Lil Drizzy. Okay. Episode ya kwanza tulikuwa tukiongelea kuhusiana na Tyson, mambo yake ya kuhisi siku zake za kufa ama za kifo zimekaribia, lakini episode number 2 tutaongelea kuhusiana na sakata la Nandy pamoja na Zuchu akiwemo na Mwijaku linaloendelea sasa hivi na limekuwa kama gumzo fulani hivi baada ya Mwijaku na Nandy voice note yao ya kumkandamiza mtu fulani kuvuja.
Okay. Imevuja. Okay.
Sasa hii nataka tuiongelee sisi kama watu ambao tunafikisha habari kwa jamii, pia tuiweke sawa, japokuwa hatuna ule usawa kamili
Hatuna ule ushahidi uliothibitika.
uliothibitika, lakini tunaongea kidakudaku, au sio?
Ya. Okay.
Sawa. Situation nzima ilikuwaje?
Kwa mimi jinsi ninavyofahamu.
Ulivyoelewa?
Kwanza naomba nianze kwanza.
Ndio.
Unajua saizi ukienda mahakamani, ushahidi wa sauti haupewi kipaumbele sana.
Ndio.
Kwa sababu sauti kwa asilimia nyingi mtu unaweza ukatengeneza sauti.
Okay, fake yani.
Ya ikafake. Yani sauti si Lil CK lakini sio wewe.
Sio mimi.
Umeona? Kwa maana hiyo inasemekana kwamba Mwijaku amevujisha zile sauti za mwanadada Nandy, kwamba inasemekana alikuwa anamshawishi Mwijaku aandike, yani amharibie Zuchu mtandaoni kuhusu endorsement.
Kuhusu nini? Matangazo.
Ya hapo kipindi cha nyuma, sio mbali sana. Mwanadada Zuchu alifanywa interview na akasema kwamba watu waliuliza, umeona, kwa nini mpaka leo hujapata endorsement?
Ndio.
Akasema kwamba endorsement nimepata tena nyingi. Moja wapo ilikuwa ni kubwa, lakini ilikuwa ni ya kinywaji fulani, mvinyo, lakini sikuweza kuichukua kwa sababu kuna kilevi ndani yake.
Mvinyo yani. Okay.
Sio, umenipata?
Nakupata.
Umeona? Sasa akasema kwamba yeye alilikataa lile dili. Lakini baada ya siku chache tukamwona mwanadada Nandy amepata ubalozi wa kinywaji,
Ambacho tulikuwa tunakiona mitandaoni ya.
ni mvinyo, na akapiga na picha kwa ajili ya promotion.
Ndio, mvinyo. Promotion.
So inasemekana kwamba kile kinywaji ambacho Zuchu yeye yani kwamba alikikataa kutokana na dini yake kwamba hairuhusu kilevi, ndipo wakampasia Nandy kutokana na Zuchu kuikataa.
Alikikataa kutokana na dini yake. Ndio. Kuikataa.
Okay. So Nandy sasa alikuwa hataki ule unyonge, yani aonekane
Yani ifie chini chini.
yani kwamba ile si Zuchu alikataa ndo akapewa, yani kwamba hataki ile, anataka kwamba yeye aonekane yeye ni mkubwa, alistahili kupata ile endorsement. Umeona, japokuwa kuna mtu alikataa.
Yeah.
Sasa alikuwa hataki ile issue, yani kwamba amekataa fulani ndo kapewa yeye.
Yani ionekane kama amekataa hela ndogo.
Umeona? Yani kwamba umeona.
Yeah.
So inasemekana sasa kwamba ile sauti ni ya Nandy akimshawishi Mwijaku kwamba apublish.
Apublish kwa sababu najua Mwijaku ni mtu ambaye anaongea ongea sana mambo ya wasanii.
Umeona?
Yeah.
Na kwenye ile sauti ilisikika kwamba ikisema hakuna msanii yeyote atakayeweza kukataa pesa hii nyingi. Sijui unanipata?
Nakupata mzee wangu.
Umeona? Kwa maana hiyo ilikuwa inatengenezwa kwamba hata kama ni kilevi, Zuchu asingeweza kukataa kwa sababu ya mpungo uliowekwa pale.
Ndio.
So mimi naona issue ndio hivyo, lakini hatuna uhakika kusema kwamba ile sauti ni ya Nandy.
As you say, umesema mwanzo kwamba sasa hivi sauti zinatengenezwa mzee wangu.
Ya sauti nyingi sana zinatengenezwa. That's why hata ukienda mahakamani ushahidi wa sauti haupewi kipaumbele.
Kwa hiyo
Maybe ushahidi wa video, na video yenyewe mpaka ichunguzwe kwa sababu pia kuna edited.
ya kweli.
Hivyo.
Sakata ni zito kwa kweli.
Ese,
Lakini wewe unaonaje?
na uzuri tukifuatilia katika page ya Zuchu, yeye mpaka saizi hajaongea chochote zaidi, yuko zake Ufaransa huko anakula bata.
Na Nandy pia. Nandy pia anaendelea na show yake ambayo Nandy Fest.
Nandy naye haja comment chochote, Mwijaku naye the same, yuko kimya katika page yake ya Instagram,
Hajaongea kitu.
hajaongea chochote. Ni sauti tu ndo zinazunguka mitandaoni.
Kama hujaisikiliza hiyo sauti pia inapatikana katika page yetu ya YouTube Bongo Plus. Ukifuatilia video mbili tatu chini utaziona hizo sauti ambazo zimevuja akiongea Mwijaku pamoja na Nandy. Lakini pia nikitoka kwenye hii story ya Nandy na Nandy na Zuchu,
Okay.
nimependa point moja ya kwamba maybe Zuchu alikataa lile dili kutokana na ni mvinyo, dini yake kidogo inaweza kaa inakinzana.
Na yes.
Hii imekaaje? Yani ni kwa sababu sio kwamba ukitangaza kinywaji labda unakitumia, utakuwa kwa sababu ni kioo cha jamii, labda unaweza ukakipromote tu kutokana na jina lako, au pia ile ni kama dhambi pia.
Of course, unajua unapoingia mkataba wa endorsement kuna makubaliano. Umeona? Ndio maana utaweza kukuta labda mtu kama Diamond akapewa endorsement katika ile brand, wenyewe ndo wanatangaza ile tangazo, lakini yeye umuone akipromote hilo la kwanza. Umeona? So hatujajua kwamba ni makubaliano gani kwamba wale walitaka kuingia na Zuchu. Maybe ionekane labda kuna shoots fulani anakunywa hivyo. So hatuwezi tukajua nini makubaliano yao, yani yalikuwa vipi.
Okay, hapa nimekuelewa. Makubaliano, mambo za makubaliano tena.
Yes. Yeah, unajua makubaliano ndo kila kitu mzee.
Wewe pia unaweza kudondosha comment yako ukicomment kuhusiana na hili swala ambalo limetokea juzi kati, kuhusiana na hii voice note ambayo ilivuja jana na watu wameiongelea tofauti tofauti kwamba labda Nandy anapenda show off au anamkandamiza Zuchu ama anafanyeje, anataka kuonekana hivyo, zile mambo za egos na vitu kama hivyo hapo.
Okay.
Dondosha comment yako kupitia hii video hapo chini. Hii hapa ni Maskani Janja, mimi naitwa Lil CK, mwanangu anaitwa Lil Drizzy, Bongo Plus TV.
Yes.
Subscribe, lakini pia tufollow pale katika page yetu ya Instagram Bongo Plus TV. Hii hapa ni episode 2. Utapata episode nyingi kupitia Bongo Plus TV. Make sure umeturn on notification. Sasa hivi tunasema thank you for your time.